Kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Hosea chapter number 4 verse 6. Nitasoma: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Watu wengi wako katika matatizo kwa kuwa wamesahau ama hawana ufahamu ya kuwa hawastahili kukua katika hayo matatizo. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ona, uko katika hiyo shida na ni maarifa tu, yaani ni maarifa tu umekosa. Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kutosoma Biblia, kufata sheria za Mungu. Maana Biblia imekwambia kuwa usizini. Biblia imesema upende jirani yako kama vile ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Biblia yani kwa kusoma Biblia kuna maarifa. Unapata maarifa, unapata ujuzi. Sasa wakati ya kuwa umewekewa sheria ya kuwa usifanye kitu fulani, for example, uambiwe hapa kuna shimo na ukiingia wewe mambo yako yataisha kwa hilo shimo, ya kuwa utaangamizwa, lakini wewe unasema hapa kuna shimo gani? Sasa tumepewa sheria za kutuongoza. Tumepewa sheria za kutuongoza kila kukicha, kila siku, kila wakati. Lakini sisi tumekataa maarifa ya Biblia, tumekataa maarifa ya kimungu. Biblia inasemaje? Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Ona, usiangamie kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa nimesema ni kutosoma Biblia, ni kutofata sheria za Mungu. Biblia inasema katika ombi ile sala ya Bwana tunasema, Baba wetu wa mbinguni, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ukikuja, huo maskini hautakuwa na umaskini. Leo hii we ngoja nikuulize, ushawahi ona mfalme ni maskini? Ushawahi sikia mfalme anateseka yeye na watoto wake ya kuwa ni maskini mpaka wamekosa chakula? Ona, ukikosa ufalme wa Mungu ndio pale umaskini unakuwa, yani ni kama hiyo ndo njia yako, yani hayo ndo yatakuwa ni maisha yako. Kwa sababu gani? Umekosa ufalme wa Mungu. Biblia inasema Baba yetu wa mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimie. Ona, nakwambiaje? Ukikosa ufalme wa mbinguni, ukiona mwenzako amebarikiwa, utakuwa mtu wa kwanza kumpiga vita na kumsengenya. Oh, huyo ni nani? Huyo sijui ni Freemason, huyo sijui ni nani. Ona, ufalme wa Mungu ukikuja, nataka nikwambie matatizo yatakuondokea. Kwa sababu gani? Uko na ufahamu ya kuwa mtoto wa mfalme halii njaa. Sasa ukiwa na ufahamu ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ndiye mfalme, Mungu ndo hupeana baraka zote ama utajiri wote. Ngoja nikwambie, wewe ukiwa mtoto wa mfalme ama ukiwa na ufahamu ya kuwa wewe ni mtoto wa mfalme, ni matatizo gani ambayo yatakukumba? Tutakanyaga nge na nyoka, kwa sababu hivyo ndo Biblia inasema ya kuwa tutakanyaga nge na nyoka, yaani vile vitu ambazo ni za kudhuru tutazikanyaga na tutapita, kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme.
Yeye atatukinga na yale yanayoonekana na yasiyoonekana. Tuko na huo ufahamu. Wengi wetu ama wengine wamegeuza kuwa kanisa imekuwa ni mahali kwa waganga, badala ya kufundisha watu kukuwa na ufahamu juu ya Mungu ama kumtegemea Mungu. Wengine wanapewa chumvi kanisani, wengine wanapewa vitu kanisani ya kuwa hivi, enda ukaeke hapo kwa nyumba yako. Umekosa ufahamu wa Mungu. Wacha nikwambie, na hivyo vitu hata kama zinafanya hizo vitu ni kwa muda tu. Wewe hujasikia mtu amefanya kibarua na amelipwa vizuri hiyo siku hiyo, hiyo ni kwa muda tu. Lakini ufahamu wa Mungu, baraka zake hukuwa permanent, ama uponyaji wake hukuwa permanent. Biblia inasema utakuwa kichwa wala sio mkia. Lakini wewe katika maisha yako yote umekuwa tu mkia. Yaani ni kitu tu inafata upepo. Ni venye kichwa itakwambia. Ile kichwa wakati inakuongoza, hata kama inakuongoza mahali kusiko stahili, wewe tu unafata kwa sababu umekuwa mkia. Pata ufahamu ya kuwa wewe ni mtoto wa mfalme. Na katika ukiwa mtoto wa mfalme, ona, watu watashangaa. Ama wewe ngoja kuulize, ushaona mtoto wa president wenu, ama wacha president, hata waziri wenu akiombaomba? Waziri tu, ama yule mbunge wenu mtoto wake, ushamuona anaombaomba? Sasa Mungu ni zaidi ya president. Mungu ni zaidi ya hawa wafalme wa hapa duniani. Mungu ni zaidi. Anaweza akakufanya wewe ukue zaidi ya yule mtu ambaye mnamtaja kuwa yeye ni tajiri. Mungu anaweza akakufanya hivyo, akakuweka zaidi ya huyo mtu. Pata ufahamu wa Mungu. Ukipata ufahamu wa Mungu, magonjwa yanatoweka. Maana Biblia inasema kwa ufahamu wa Mungu ni kuwa tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sasa ukiwa na ufahamu wa Mungu, hata hayo magonjwa ambayo yanakuwa kama tishio, hayo magonjwa ambayo pengine pako umeandikiwa unaenda kufanyiwa operation na hiyo operation iko 50-50, huenda ukatoboa ama usitoboe. Ukiwa na ufahamu wa Mungu ya kuwa utapita katika hayo mabonde, ona, utatoka hapo mahali kama wewe uko salama. Nakwambiaje? Chenye ambacho unastahili kukuwa nacho ama kikuongoze kila wakati ni ufahamu wa Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tumepewa na Mungu, maarifa ya kusoma, elimu ya kusoma na kuelewa vitu. Wacha nikwambie, Yusufu alikuwa gerezani, lakini akawa na ufahamu wa kutabiri ndoto, ya ufafanuzi wa ndoto. Katika lile gereza bado alikuwa na ufahamu ya kuwa mimi hapa nitatoka na nitakuwa kiongozi mahali. Ona nini ilifanyika? Alikuwa waziri mkuu wa Egypt. Ufahamu. Ona Danieli the same. Ndoto ilikuwa inamtatiza sana mfalme Nebukadnezar, lakini Danieli akafafanua ndoto zake. Ona, mimi nakwambiaje? Ukikosa ufahamu wa Mungu, wewe ni debe tupu. Sijakutukana. Ukikosa ufahamu inamaanisha wewe ni mjinga, ama hata mimi ni mjinga.
Tukipata ufahamu wa Mungu, hakuna kitu ambacho kitatutatiza. Hayo maisha ambayo unaishi, hiyo hali ya umaskini ambayo unaishi wewe pamoja na watoto wako, ni kukosa ufahamu. Ufahamu wa Mungu ni kuwa sijaona mwenye haki yeye na watoto wake ama na nyumba yake wakienda njaa ama wakiaibika. Ona, pata ufahamu wa Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ufahamu wa Mungu utakuwa nao. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, utaacha kutegemea kusikia eti inasemekana hivi, eti inasemekana hivi. Ukiwa na Yesu Kristo utakuwa na ufahamu, ufahamu wa kimaisha, ufahamu kamili juu ya maisha yako. Lakini wengi wetu tumezoea kudanganywa. Tunaenda mahali, pole, siingilii hawa waombaji, lakini mtu unapewa machumvi, unakunywa chumvi, unafanya hivi. Wacha nikwambie, chumvi ni sumu. Ukikunywa excess inakuwa sumu, inakusababishia hypertension katika mwili wako, inakusababishia maradhi katika mwili wako. Lakini unapata Mkristo ameenda amepewa chumvi, anaambiwa aikunywe mara ngapi? 3 kwa siku. Ona, kule kwetu Mombasa chumvi inatumika kwa kupreserve nyama ili isioze. Wewe kama unakunywa hiyo chumvi, kama kwa Biblia kuna mtu aliponywa na matope, Yesu aliweka matope na mate na akamweka kwa macho akapona. Mungu pia ametupea ufahamu zaidi ya huo, ya kuwa si lazima tutumie matope tu. Ile ni kitu ile ya kuonekana kuwa yani Mungu Yesu ametumia kitu kama hii. Na wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake alisema tutafanya makuu zaidi ya hayo. Sasa wewe ambaye muombaji, ama wewe ambaye unategemea huyo muombaji, mbona ukapewe chumvi uje uikule? Umekosa ufahamu. Ona, Biblia inasema hivi, kwa kusali, kwa kufunga na kuomba, tupeleke hoja zake zetu kwake Yesu Kristo ama kwa Mungu wetu. Lakini wengi wetu afadhali twende tukaombewe na manabii, tuambiwe tutoe pesa fulani kwa hayo maombi. Ulisikia maombi gani yakinunuliwa? Ile miujiza ambayo Yesu yote alifanya, kuna mtu aliambiwa atoe hata shilingi 10 ama hata shilingi? Umekosa ufahamu. Nakwambiaje? Kukosa ufahamu ni kubaya sana. Utachezewa na kila mtu. Utaenda kwa mtu huyu akwambie hivi, utaenda kwa mtu yule akwambie hivi. Angalia Biblia inasemaje kuhusu maisha yako. Chukua ufahamu wa Biblia, inasemaje kuhusu ya maisha yako, inaongea nini juu ya maisha yako. Ufahamu. Ona, ukifahamu ya kuwa yani hapa Biblia imeweka wazi kila kitu. Ukifanya hivi utabarikiwa. Unataka kubarikiwa? Ona, hiyo hata si eti toa fungu la 10. Hiyo hata haina sijui nini. Unataka baraka za kimapato, toa fungu la 10. Huo ndio ufahamu wa Biblia venye iliandika.
Toeni zaka kamili nyumbani kwa Bwana. Hiyo ndio fahamu. Hakuna ufahamu wa kuombewa na kubarikiwa. Unataka kubarikiwa? Biblia inasema tutoe zaka kamili nyumbani kwa Bwana, na Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Haijasema uende ukaombewe ndio upate kubarikiwa. Ufahamu wa Biblia ni kuwa tukifata sheria za Mungu ama tukifata mafundisho ya Mungu ambayo yameandikwa katika Biblia kupitia kwa manabii wake, ni kuwa kupitia kutoa zaka tutabarikiwa, na tutabarikiwa. Mungu atafungua madirisha ya mbinguni na yatamiminika. Ona, mtu akikwambia njoo nikuombee ubarikiwe, na kama hufati hii sheria ya kutoa, kama hii sheria ya kutoa hufuati, umeenda tu akuombee, maze ni kukosa ufahamu ndo uko nako. Ona, mimi nakusihi, soma Biblia upate ufahamu wa Mungu. Sikiza neno la Mungu kutoka kwa wahubiri ama kutoka kwa kitu yoyote ambayo unaweza ukasikia, at least upate ufahamu wa Mungu. Wacha kuchezewa kama debe. Wacha kuchezewa na kila mtu, like kila mtu anaweza akakwambia kitu. Ufahamu wa Mungu ni muhimu. Lakini kama unaona mimi haya yenye ambayo ninakwambia kutoka kwa Biblia kuwa hayafai, ni sawa. Lakini nakwambiaje? Kupata ufahamu wa Mungu ni mzuri zaidi. Na nakuombea Mungu ukuwe na ufahamu wa Mungu, sio ule wa binadamu wa kuambia wafanya hivi. Ufahamu wa Mungu ni kufata sheria zake, kusoma Biblia, utapata ufahamu hapo. Hata uponyaji utaupata hapo. Hata matatizo yako yote utayapata hapa katika Biblia. Ona, fuata ufahamu wa YESU KRISTO. Fuata ufahamu wa Mungu, na hakuna ambalo litakushinda. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Tunalibariki jina lako e Mwenyezi Mungu, kwa jina la YESU KRISTO. Tuko mbele zako tena, tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako.